Karibu tupate uchambuzi yakinifu kutoka hapa katika chaneli yako ya Ushindi KCTV. Karibu, hakika utapoteza wala kujutia bando lako, kwani utapata yale yote yakinifu kutoka kwa mbukuzi wa masuala ya kisoka Hamis Kabwe katika yale yaliyojiri kwenye viwanja vya nyumbani vya kimichezo haswa hapa Tanzania, Simba Sports Club, Young Africans, Singida na Azam kuwepo katika hatua ya makundi na wengine kutoa taarifa za kutumia uwanja wa New Amaan Complex kama uwanja wao wa nyumbani. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Frahini Leonard Kaka Kabwe, kwema.
Kwema ndugu yangu Suma, mambo endaje? Mzima?
Muda sana watu hawajakusikia hapa KC.
Ah, sana. Lazima mwanangu, mambo ni mengi, tunapishana hapa katikati, tena mnataka kuja mara nini, likatokea la kutokea purukushani na nini. Mambo alikuwa mengi sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ni wazima mwanangu. Hapana, labda kwa sababu za kihistoria na sababu za kiimani ambazo mimi naamini Africans labda wanaziamini wao kwamba inawezekana labda Lupaso hawana bahati nayo, wanaona Simba naona bahati nayo sana na nini. Inawezekana pale pamerogwa na nini, kwa sababu vilabu vyetu pia vinaamini sana ushirikina. Watu wasisahau hilo, wanapenda sana ushirikina kiukweli. Umeona, lazima tukubali vilabu vyetu ni washirikina kweli kweli na wanaupenda ushirikina, ndio maana kila siku faini haziishi tena kama Yanga na
Karibu tupate uchambuzi yakinifu kutoka hapa katika chaneli yako ya Ushindi KCTV. Karibu, hakika utapoteza wala kujutia bando lako, kwani utapata yale yote yakinifu kutoka kwa mbukuzi wa masuala ya kisoka Hamis Kabwe katika yale yaliyojiri kwenye viwanja vya nyumbani vya kimichezo haswa hapa Tanzania, Simba Sports Club, Young Africans, Singida na Azam kuwepo katika hatua ya makundi na wengine kutoa taarifa za kutumia uwanja wa New Amaan Complex kama uwanja wao wa nyumbani. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Frahini Leonard Kaka Kabwe, kwema.
Kwema ndugu yangu Suma, mambo endaje? Mzima?
Muda sana watu hawajakusikia hapa KC.
Ah, sana. Lazima mwanangu, mambo ni mengi, tunapishana hapa katikati, tena mnataka kuja mara nini, likatokea la kutokea purukushani na nini. Mambo alikuwa mengi sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ni wazima mwanangu.
Kaka Kabwe, Young Africans wametoa taarifa kwa umma rasmi kwamba uwanja wa New Amaan Complex huko Zanzibar utakuwa uwanja wao wa nyumbani. Benjamin Mkapa watu wanaitamka kwa faida kubwa kwa mechi za nyumbani, na tumeona baadhi ya klabu kama Simba Sports Club amewahi kulalamikia kwenda New Amani, Young Africans kwenda New Amani, wameona nini na kuna hasara wao kwenda wao kulinganisha na uwepo wa kundi lao kuwa gumu.
Nitakuwa mnafiki kama nitawasemea kwamba wameona nini. Sijui wao wameona nini, sijui kiukweli. Ila kwa mtazamo wangu mimi nafikiri sidhani kama kutakuwa na faida yoyote ambayo inaweza ikazidi kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani kwenda Amaan Complex. Sidhani kama kutakuwa kuna faida yoyote ambayo inaweza ikaizidi Benjamin Mkapa. Yaani Amaan Complex kuzidi Benjamin Mkapa. Sidhani, na sioni. Kwa nini sidhani na sioni? Kwa sababu ya kitu hichi kimoja. Benjamin Mkapa umekuwa ni uwanja wa kihistoria. Uwanja ambao umetengeneza historia nyingi sana kiukweli. Fainali ya kwanza Young Africans kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup wameicheza Lupaso Benjamin Mkapa. Nusu fainali ya mashindano ya CAF Confederation Cup wameicheza Lupaso pale Benjamin Mkapa. Na mechi zao nyingi za kihistoria ikiwemo mechi ya kufuzu robo fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad chuma 4-0, Young Africans kacheza Lupaso Benjamin Mkapa. Historia iliyotengenezwa na Young Africans kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa inakuonyesha kwamba kuna faida zaidi kuuchezea uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mashindano yoyote yale, iwe ya ndani ama ya kimataifa, kwa mustakabali wa mafanikio ya Young Africans.
Kifupi tunaweza kusema Young Africans amekosea kwenda kule.
No, siwezi kusema kwamba amekosea ama amepatia, kwa sababu wanaweza kaenda Amaan Complex alafu wakapata advantage ya kutoboa kwenda kwenye hatua ya robo finali. Si umeelewa vizuri? Sasa tukisema wamekosea hapa, si watarudi kusema nyinyi wachambuzi gani na nini? Mimi sichambui kwa hisia Ama kwa kutabiri. Umeelewa vizuri eh? Mimi nachambua kwa fact na kile ambacho ninachoamini ni sahihi. Ninachoamini ni sahihi ni kwamba Amaan Complex ni uwanja mzuri, una nyasi nzuri, lakini capacity yake huwezi kuilinganisha na Benjamin Mkapa. Naiona mechi ya Al Ahly na Young Africans kama mechi ambayo itakuwa na mvuto na ingeweza kuwapa fedha nyingi sana Young Africans binafsi. Simulia vizuri eh? Kwa sababu ya watazamaji 60,000 watakaokuja pale Lupaso kuiangalia hiyo mechi. Ni mechi ya kihistoria, mechi nzuri, mechi ambayo kila mpenda mpira, hata uwe Simba, hata uwe angetamani kwenda kuiona. Lakini kuipeleka Amaan Complex mashabiki sijui 14,000, sioni kama ina mantiki. Mechi kubwa kama hiyo sioni. Wenzetu wote huwa wanaliliaga mechi kubwa kama hizi kuzipeleka kwenye viwanja vikubwa. Tusisahau jamani, chanzo cha klabu kupata mapato pia ni gate collections. Labda Young Africans ni matajiri sana, hatujui, inawezekana ni matajiri wa kupindukia wao, hata gate collections wala hawana shida nazo. Ndio maana hata baadhi ya mechi wamekuwa wakizifanya bure. Sisi tunaelewa vizuri. Mechi ya JS Kabylie, mechi ya FAR Rabat, hizi ni mechi zote ambazo ukiziangalia shauku, hamu ya mashabiki kuziona ni kubwa mno.
60,000 itapike kwa Mkapa.
Young Africans mashabiki zao si wagumu wagumu kwenda kuangalia mechi hizi. Trust me. Mimi naiona mechi ya Al Ahly, hata Young Africans ungeweka kiingilio shilingi 5,000 walikuwa wanaenda kujaza uwanja. Mimi nilikuwa naona mechi hata ya FAR Rabat na JS Kabylie, hata kama wakufika 60,000, amna 40,000 Young Africans wangepata mashabiki. Simula vizuri, kutokana na ugumu ukubwa wa timu zilizopo kwenye lile kundi. Lile kundi ni gumu, ni kundi la kifo, na hype ambayo imeshaanza kupatikana hivi sasa barani Afrika kwamba lile ndio kundi la kifo. Hype tu hiyo, watu tutaka kuona nini ambacho kilichopo. Kwanza mimi bahati nzuri lile kundi lote najua timu zote, ubora wao, makocha na kila kitu.
Hapo kwenye kujua ugumu unaosemwa Young Africans yupo katika kundi gumu, akiendelea kuonyesha alichokionyesha hizi mwanzoni mwa msimu anaweza kukwama. Unauona
Kwa maana ya alichoanza nacho msimu huu.
performance aliyoanza nayo ya kulegalega katika mechi za Silver Striker na nani na nani, watu wanasema akiendelea na hivi, akiendelea na namna ambavyo Dube na Boyeli wanakosa magoli, wanakwenda kukwama. Unakiona hicho kinachozungumzwa?
Tena afadhali wanakosa magoli. Wanakosa magoli kwa klabu zipi? Silver Strikers, Wydad de Benguela, FAR Rabat, JS Kabylie na Al Ahly. Kuna muda hata hizo nafasi kuzipata inakuwa ni kazi. Si umeelewa vizuri? Kutokana na aina ya mabeki waliokuwa nao, commitment ya hali ya juu, wanafika kwenye matokeo kwa haraka, uwezo wa kiufundi mkubwa, ni ngumu kuweza kuwabiti kwenye eneo hilo. Kwa hata hizo nafasi walizokuwa wanazipata mwanzo ni ngumu kuweza kuzipata kwenye hizi timu tatu. Sio Young Africans hii ambayo unaiona kwamba ina struggle hivi ingepata ugumu. Hata Young Africans ingekuwa bora, bado lile kundi lingekuwa ni gumu kutokana na historia ya timu nyingi kutoka Uarabuni, kaskazini mwa bara la Afrika. Kaka, kuna timu tatu zinatoka kwenye ligi tatu bora barani Afrika: Al Ahly, FAR Rabat, JS Kabylie.
Yes,
Ligi 1 Algeria, Botola Pro League Morocco, pamoja na Egyptian Premier League, ligi ya Misri. Hizi ni ligi bora miongoni mwa ligi bora barani Afrika. It's not easy. Kaangalia sasa uwekezaji wao hao wote, kuanzia kwenye soka la vijana mpaka kuja kwenye namna ambavyo wanavyolipa wachezaji wao. Wana wachezaji wengi wazuri sana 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 sana. So Young Africans haendi tu kukutana na mlima, anaenda kukutana na kisiki cha mpingo, sio mashahara. Inabidi azichange karata zake vizuri, ajipange kisawasawa kuweza kutoboa kwenye lile kundi. It's not easy. Sasa kama wataenda na performance hii walioanza nayo kwa msimu huu, kama wataenda na hii performance walioanza nayo kwa msimu huu, trust me, Young Africans kuna uwezekano mkubwa akatia aibu kwenye lile kundi.
Kama wataenda na performance hii. Lakini kama watabadilika Young Africans, tusishangae ya Mungu mengi wanaweza wakapita, kwa sababu mimi siwezi kutabiri kiukweli, kwa sababu mimi sio Mungu.
Sio shehaya.
Sio shea haya. Umeona? Huwezi jua, wanaweza wakatoboa zao wakaenda kwenye hatua ya robo finali. Lakini ukweli lazima usemwe. Ukweli lazima usemwe ya kwamba Young Africans yupo kwenye kundi gumu na kundi la kifo. Kwa performance yoyote ya kulegalega walioionyesha tangia msimu umeanza, kama hawakubadilika, trust me my brother, safari ya Yanga kuiona robo finali inaweza ikawa ni ya kihistoria. Itakuwa ni mara ya pili mfululizo Young Africans wanaishia kwenye hatua ya makundi. Huo ndio uhalisia.
Tumulike kwa Simba Sports Club ambaye kundi lake linatizamwa kuwa gumu la jepesi kutokana na yuko Esperance de Tunis kutoka Tunisia, yuko Simba Sports Club mwenyewe, yuko Petro de Angola, lakini yupo huyu kutoka Ghana, Stade Malien kutoka Mali.
Stade Malien kutoka Mali hao.
Kundi la Simba Sports Club linatizamwa kuwa jepesi. Wanasema piga ua garagaza, Esperance Simba anaenda kutokana na Simba ambacho amekionyesha. Simba pia amewahi kuongoza kundi akiwa na AS Vita, akiwa na Ahadi, yuko Simba mwenyewe. Kweli wepesi huo unauona kwa Simba Kabwe?
Utofauti wa Simba ile ambayo iliongoza kundi wakiwa na Al Ahly na AS Vita na Simba hii, Simba hii ile ilikuwa ina Chama, ina Luis Jose Miquissone. Kwenye eneo la ushambuliaji ulikuwa na washambuliaji watatu hatari zaidi, Chris Mugalu, John Raphael Bocco na Meddie Kagere MK14. Ile Simba ilikuwa ni bora, one of the best Simba ambayo imewahi kutokea kwenye nchi hii ni ile. So yeah, wali deserve kuongoza lile kundi na hata kuishia kwenye hatua ya robo finali kiukweli haikuwa fair.
Kina Meddie Kagere.
Tena walitolewa na Kaizer Chiefs kwa performance bora sana sana. Walikuwa na nafasi ya kutoboa huku tatu.
Ile 4 bila huku tatu.
Walikuwa na nafasi ya kutoboa. Ile ni Simba bora yani. Ile watu wasifananishe kuelekea kwenye hili kundi. Sasa hivi Simba chini ya Dimitar Pantev bado inapikwa, inatengeneza, inapikika. Lakini kinachowabeba ni historia. Historia. Ukiangalia wao na Petro de Luanda wako kwenye ujenzi wa timu zao. Utofauti wao hivi sasa ni kwamba Petro anatengeneza, lakini wanatengeneza kwa kutumia wachezaji wengi ambao tayari walishakuwa na uzoefu na walishacheza. Wakina Gilberto ambao waliwapa mafanikio ya kufika nusu finali 2021 2022 ndio wamewarudisha tena. Wakina Azulao kutoka Brazil, Kinito, umeona, wamemchukua João Paciencia kutoka Bravos de Maquis, ndio yupo pale. Lakini Simba Sports Club ina wachezaji wengi wapya, wakina Jonathan Sowah, wakina Suleiman Mwalimu, wakina Neo Maema, umeona, wakina Babacar Sarr, nani Babacar Sarr, mpaka nimemsahau Kante, Alassane Kante. Umeona Babacar Sarr yuko JS Kabylie, nilikuwa nimemfikiria hivi.
Tarudi hapo.
Atakuja hapa, atakuja, umeona.